Naam, mtazamaji Papa Ronah TV, welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo bado tunaangalia Pipeline, mtazamaji Papa Ronah TV. Yaani wale watu wa Pipeline bado tu wako na ile tabia ni ile ile tu ya kuvuka lami, badala ya kutumia footbridge wanatumia tu barabara kuu, yani hawazingatii sheria za barabara. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia huyu mama anayevuka na mtoto mdogo, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na magari zinapita kwa mwendo wa kasi sana hapa Pipeline, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ina maana kwamba tumejaribu njia zote, tumeangazia hii barabara kubwa ya Pipeline ambayo ni Outer Ring Road ambayo inaenda mpaka Raunda, inaenda mpaka Mombasa Road, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inaashiria kwamba watu hawazingatii sheria za barabara. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unaangalia hawa wanaongojea kuvuka barabara, na unapoangalia magari zinapita na mwendo wa kasi, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ina maana kwamba hawahofii maisha yao, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Leo hivi tunaangazia barabara kuu ya Outer Ring ambayo inaenda mpaka Raunda, inatoka Raunda inaenda mpaka Mombasa Road, ikielekea Mlolongo, ikielekea huko kaunti ya Machakos ambayo ni au Kajiado, mtazamaji wa Papa Ronah TV, samahani kwa kukosea, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inaashiria kwamba watu wanapopita kwa barabara inafaa waangalie sheria za barabara. Kuna kivukio ambayo kimewekwa hapo juu, hata unaiangalia mtazamaji wa Papa Ronah TV, hiyo ni footbridge ya kupitia na wananchi, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Lakini unapoangalia watu wanang'ang'ania kupita hapa barabara na wanapitia barabara kuu ya magari, na hii barabara inapitisha magari za kwenda za kupeleka pia miraa huko maeneo ya Airport Jomo Kenyatta. Hizo magari zikipita huwa zinapita kwa mwendo. Angalia hii kanda kubwa ama lori kubwa, unapoangalia huyo anapita mbio, mtazamaji wa Papa Ronah TV, hajali wala hashtuki. Lakini wakati unapata mtu ameweza kukongwa kupitia hii barabara, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ina maana hata lipwa kitu yote, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ikumbuke kwamba yote ambaye anaweza kongwa kupitia hii barabara hawezi lipwa. Unapoangalia huyu kijana ambaye anapita, mtazamaji wa Papa Ronah TV, gari karibu imfikie tu. Unaona huyu mama amebeba mtoto mdogo, kiumbe kidogo ambacho hakina ubaya wowote wala hakitambui kitu yote, lakini anaweza kupita na yule mtoto kupitia wrong way ama kupitia barabara kuu, mtazamaji. Au unapoangalia hapa, mtazamaji wa Papa Ronah TV, wamesubiri magari sipungue ama sikuje kwa mwendo wa polepole ndio wakaweze kuvuka barabara, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na maana kwamba watu wa Pipeline hawawezi sikia wala hawawezi patilisha hii mienendo ya kupitia barabara kuu, na hii barabara inapitisha magari kwa mwendo wa kasi sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Yaani mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni vizuri sana kuzingatia unapoangalia huyu mama, mtazamaji wa Papa Ronah TV, anapita tu hivi kama gari ishatokea nyuma yake, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Itakuwa haje, tutaongea aje ndipo watu waweze kuzingatia. Kenya kuna sheria na kila mahali kuna sheria za barabara, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Usahau Pipeline ni area kubwa ambayo imeweza kubeba umati wa watu ambao ni kubwa katika nchi mzima, dunia mzima, not nchi mzima, dunia mzima. Pipeline ndio congested, ambayo ni congested town ambayo iko inaloketiwa Kenya. Unapopita Pipeline, mtazamaji wa Papa Ronah TV, kuna jam mpaka ya watu, si magari, si baiskeli, si motorbike ama nduthi, bali kuna jam pia ya watu, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii ni barabara kuu ya kuingia Pipeline ndani, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Tulipokuwa tunafuatilia, tuliweza kuingia ndani pia, tunapata mpaka kuna jam ya watu hapa ndani. Pipeline hiyo ambayo imebeba watu wengi, mtazamaji wa Papa Ronah TV, katika dunia mzima, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Iashirie kwamba itabaki history kwamba Pipeline ndio imebeba watu wengi dunia mzima, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii ina maana kwamba economy iko sawa, na unapo hata weka huko business, ina maana kwamba zinaweza fanya vizuri, yani kila biashara iko huko, ukahaba, kila kitu, uuzaji wa biashara, manguo, ma restaurant zote ziko huko, mtazamaji wa Papa TV. Tunaendelea kufuatilia pipeline ambayo iko na maneno mingi, vitu mingi, mara si kuvukia kwa barabara on the wrong way, mara si congested people, yani si mahali ambapo kuna watu wengi. Mtazamaji Papa Ronah TV, endelea kutufollow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, Papa Ronah TV. Thank you.